Anguko la mwanamume katika dhambi. Mara tu baada ya Adamu na Eva kula tunda walilokatazwa, waligundua dhambi yao. Walipokula tu tunda lile lililokatazwa, mara moja waligundua dhambi yao, na hivyo wakafikiria kujificha kutoka au kwenda mbali na uso wa Bwana, lakini haikuwezekana kabisa. Dhambi ya mwanadamu iliathiri uhusiano wa moja kwa moja kati ya mwanadamu na Mungu. Mpendwa, unapotenda dhambi, mara moja uhusiano wa wewe na Mungu unakatika. Kwa hiyo usije kufikiria kwamba wewe ni bausa, wewe ni kigogo, utatenda dhambi na unaenda mbele za Mungu kama utakavyo. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linasema kwamba Adamu alipotenda dhambi alijitenga na uso wa Mungu. Mahusiano, ile tunaita partnership, ikawa imetoweka kabisa. Uhusiano wake na Mungu ulivunjika mara moja. Hivyo Adamu alianza kumhofia Mungu ambaye alitaka kumpindua. Yes. Adamu alitaka kupindua Mungu kulingana na mafundisho yaliyotoka kwenye kinywa cha Shetani moja kwa moja. Shetani na nani? Shetani na nani? Na Eva. Hivyo mpendwa, mwanamke alikubali kukubali, alikubali kukubali, alishawishiwa na akakubali. Sio kila kitu ambacho utaambiwa na kila mtu unakikubali. Mambo mengine Watanzania nawapenda sana, wanasema akili yako changanya na akili ya kuambiwa. Watu wanaweza wakakutukane vibaya, lakini ule anayeambiliwa akiwa ni mtu mwenye busara, anachanganya akili zake pamoja na maneno aliyoambiwa, basi anagundua na kufanya utafiti. Hivyo kama Eva naye angelichanganya akili zake na akili za Mungu na mawazo aliyopewa na Shetani, basi asingelikubali kula tunda lile lililokataziwa. Hivyo basi uhusiano ulivunjika. Adamu alielewa mara moja kwamba nimevunja uhusiano wa mimi na Mungu, basi niko katika hukumu na Mungu. Hivyo basi tunapotenda dhambi, tuamini, tukubali kwamba tumekuwa watu waliohukumiwa. Adamu aliona kwamba Mungu atamhukumu na akafikiria kwamba acha niende kujificha, maana Mungu hataniona. Mpendwa, usizani kwamba unaweza kujificha mahali popote pale ukajiepusha na uso wa Mungu. Hakuna mahali unaweza kujificha, hakuna mahali unaweza kwenda ili Mungu asikuone. Hebu tazama Warumi 1 mstari wa 21. Paulo anasema kwamba mwanamume yupo juu ya hukumu na anapingana na ukweli hata kama kutoka ndani yake mwenyewe. Ina maana kwamba unaujua ukweli lakini unapingana na ukweli ulio ndani yako. Ni kama vile najua dhambi ni mbaya, lakini nilishajua ukweli kwamba dhambi ni mbaya, ila ninaweza tena kutamani. Sio tu kutamani, naweza tena kufanya dhambi huku nikiwa nimejua kwamba dhambi ni mbaya. Kwa hiyo Paulo ananukuu kwamba tunapingana na ukweli ulio ndani ya mioyo yetu. Adamu alikuwa kichwa. Kwa nini tumuite kichwa? Maana alikuwa ni wa kwanza katika uumbaji. Hivyo basi madhara yake yote, matatizo yake yote yaliwaangukia watu wote waliozaliwa na Adamu. Nimeleta tena mfano, unatengeneza mikate. Unapotengeneza mikate, basi ikiwa chungu chako kiko na kidonda, mikate utakayoitoa yote itakuwa na kidonda, maana ile chungu ina kidonda. Na sisi tumekuwa wenye dhambi, tumerithi dhambi, maana baba yetu wa kwanza Adamu na Hawa walitenda dhambi. Basi mti ukioza unatoa matunda yenye kuoza, na sisi tunaoza na dhambi, tumekufa na dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Adamu. Ila Yesu Kristo, tumshukuru Yesu Kristo, tumshukuru Mungu ambaye tena amemtoa Adamu wa pili ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo ili aje kutukomboa. Soma Warumi 5:12, Mwanzo 4, sura ya 4, soma pia sura ya 5. Kwa sababu ya dhambi, watoto wawili wa kwanza wa Adamu walipigana na mmoja akafa. Uone madhara ya kwanza ya nani? Madhara ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi, watoto wa Adamu walianza kupigana. Hawa ni wanani? Ni nani?
Ni Abeli na Kaini, lakini kwa sababu ya dhambi Kaini akawa ni mtu wa kwanza kuonja kifo. Mungu atuhurumie sana. Adamu alikuwa ni mtu wa kwanza kuumbwa. Kwa sababu ya dhambi za Adamu, mtu wa kwanza kufa alikuwa ni mtoto wa Adamu ambaye alikuwa ni Abeli, aliyeuawa na nani? Aliyeuawa na nduguye Kaini. Karibu kwenye mfululizo wa mafundisho yetu.